Eyes of Devil episode ya 7. Tupo kwenye setting, setup. Tuna seti kwa merchandise baba hapa. Ushaelewa?
Chandaiza babangu.
Babangu tuko tunaweka mazingira sawa.
Mtoto mdogo, mtoto mdogo jamani, ukitaka pesa za kifrimasoni zipo, lakini unaweza masharti?
Oya, sema watu wanyama sawa.
Unaweza kuishi bila mwanamke?
Kesi lazima wajivunie sisi. Oya, si brand. Oya, kwanza watu wanavyotakata kwenye kamera. Kamera inataka vitu.
So
Ngoja niwaambie kidogo.
Kamera
Vijana, ngoja niwaambie kidogo. Vijana, mnataka pesa, mtaweza masharti? Pesa zipo, kama hivi tunazitafuta pesa. Je, mtaweza masharti? Bosi anakuambia hivi, shortcut is a long cut.
is a long cut. One way is the better way.
One way is a better way. Pambania shortcut yako ili uwe kama sisi.
Believe or not bro. Au sio?
Utatuambia nini?
promo episode ya 8.
Hem, tuambie, hii ni episode ya 7 ya 8? Kesi ya 8.
Ya 8, ya 8.
Eyes of Devil episode ya 8. Tupo
Sijatangaza. Jamani, hapa tupo location tuna shoot Year of the Devil. Hii movie yetu unaipata kwa KESSY Film YouTube, uende ukasubscribe, ukacomment, ukashare. Hii tunaenda episode ya 7.
ya 8.
Kwa hiyo mashabiki yetu ya okay.
Ya 8, ya 8.
Hii tunaenda episode ya 8.
Episode ya 8.
Kwa hiyo wewe kama shabiki yetu endelea kutusupport, tunakushukuru sana kwa comment yako, kwa viewers wako. Wewe ndio unatufanya tuendelee kuendelea kushoot hii movie yetu.
Usikose kusubscribe, kushare, kucomment. Tunajibu comment.
Tunajibu comment. KESSY Film ndio habari ya mjini.
Ciao.
Share.
Mwanaume akashtuka akasema, ah, wewe.
Ngoja niangalie.
Nikamuuliza vipi, mimi simfahamu. Vipi? Mimi nakujua. Unanijuaje? Nimekuona kwenye ile movie yenu mmeshoot na Shandaida sijui na yule mshikaji wa kichawi chawi. Kumbe nikajifanya sijui hiyo movie. Kumbe yes ndio wewe. Umecheza kama mtoto wa kichawi hapo. Nikasema, ah, ile hiyo of the devil. Eh, hiyo hiyo. Nimekuona wewe, jamaa mtangulia kama.
Njoo tupe setting, njoo tupe setting wakongo jinsi tunavyokuwa tuna shine.
Nani huyo?
Yule jamaa anaitwa nani? Yule
Tuko kwenye setup. Tuna shine mwanangu, tuna vibe, tuko poa. KESSY Film. Usikose kusubscribe, usikose kushare, usikose na kucomment.
Yeah.
Hii ni Eyes of Devil episode ya 7. Stay tuned bro.
Okay.
On YouTube.
Okay.
anaitwa Gatu.
Cha mno mno tu cha kuwaambia mashabiki zetu jamani, kibunjubunju, hii ndio movie ya kwanza, Year of the Devil ambayo inakimbiza mpela mpela.
Sio kibunju bro, emlete kamera huku. Sio kibunju, in and out.
Nje na ndani.
Worldwide bro. Hakuna Eyes of the Devil, the number one.
Kama hii.
Best of the best.
Okay.
Believe or not bro. Hiyo hapo.
Sogeza kamera huko, utake usitake, YouTube on trend ni Year of the Devil. Nenda kaifuatilia hapo afu utakuja kuniambia maneno.
Nishachoka, wewe mtandao kutukana. Bwana, mambo vipi? Kwanza kabisa tupende kuwashukuru mashabiki zetu wa KESSY Film kwa ukanda wote wa Bunju na ukanda wote wa Dar es Salaam na ambao hapa nje ya Dar es Salaam kwa support yao au support yenu, mmetusupport sana. Na leo tupo tena location tunashoot Year of the Devil episode ya 8. Kwa kaa karibu na simu yako muda wote, kitu kitakuwa hewani. Tunawapenda sana. Asanteni.
Kwenye setup, kwenye setup, kwenye setup. Yeah.
Kama moja jamani.
Kwenye setup. Jamani, huyu ndo marehemu wetu.
Seti kwanza kabisa hivi.
Kamera ishasetiwa hiyo. Huyu ndo marehemu wetu, tunampamba.
Mdomoni unaweza kupunguza.
Na huyu ndo muuza majeneza anayempamba mtu. Suni tu anafungua duka lake la kuuza majeneza.
Mdomoni.
Sanaa kazi.
Huyu ndo marehemu wetu, tuko site tunafanya setup.
Chekesha sana. Unaona?
Ukitolea pwani kinatoka.
Unamwona huyu jamaa yupo kwa fundi, anamwambia mtu apumulie mdomoni asipumulie puani. Sasa kaliingilia mwenyewe.
Inabidi kuwachachamisha.
Kaingilia mwenyewe sasa mkuu mwenye uwanja wake.
Yeye anaweka vijivitu.
Sio ndio maana nikwambia ukipatikana ile pamba sikio moja. Natolea macho kamera kabisa hivi. Hivi.
Hicho kitu
Hivi kabisa.
Stand by. Action.
Wewe nakupigia upokee. Nimekupigia hujapokea bwana. Hiyo ya bajaji sasa ichukue ikopi kwenye simu yako afu umpigie. Ukifika tu umpigie. Ashaanza kutoka huko Mabwepande.
Oya, tushuti pale.
Niko pepo haona viatu.
Sasa nakaa wapi? Hapo kwenye kitu. Yaani unatokea, yaani umeona ulivyokaa pale? Ndio unatokea umekaa vile vile.
Alivyokaa alivyolala.
Kaa wapi?
Alikaa pale pale kwenye sofa, ulikaa hivi ukaiangalia kamera ukaona wazi.
Kwenye kisofa.
Kwa hiyo inakushuti nao kamera ikodolee macho vile vile. Alafu sasa ndo unakuja kuangalia mazingira. Fungulia kamera. Kwa kamera. Unakuja sasa. Umeona uko kwenye mawazo. Sasa unatoka kwenye mawazo. Haya. Kati. Njoo wanangu nikumalizie live. Umeshuti vizuri lakini. Unyama. Njoo kumalizia live.
Pesa ngumu hakuna kuonga. Pesa ngumu hakuna kuonga.
Sasa hapa macho yake nayapataje?
Pesa ngumu.
Kwa sababu inabidi yulie kwenye yale macho.
Sasa si angalia, si ndo tageuka hivi? Kigeuka sasa nikugeukia kwenye macho.
Atachagua tu kama ile itanoga, kama itanoga atachagua
Hebu geuka, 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 geuka. Geuka. Sivyo? Ndo maana yangu ilikuwa. Hapo umesikia unacheza na jicho moja.
jicho moja.
Yaani yeye anacheza na jicho moja ndo lina fade kwenye scene. Shtuka.
Kwanza ni
Bado hujashtuka. Angalia juu. Kaa chini. Kaa tu, kaa. Kwa sababu gani nikwambie? Shimo dogo hilo ukiinuka linaonekana kubwa.
Ukiinuka inapofanya kama unafanya hivi ni kama unatoka kwa
Na asitoke.
anatakiwa kutoka.
Eh.
Na umesikia? Au unaweza kutia ile sada.
Aha.
Yaani hiyo scene asitoke.
Na yani huko issue moja.
Eti eti unawaza au unataka hiyo? Kwa sababu akitoka anaenda anatokaje na boxer ile, watu watamshangaa huko. Yaani akitoka lazima uwape watu fikra. Huyu katokaje na boxer?
Kamera
Unajua kuna mawili.
Akikupiga na baadaye ikija kuja juu ndio itakuwa kama wide, utakuwa kukupiga utakuja utazunguka tena hivi sasa, utamzungukia yeye.
Waje ya juu. Maana yake ni kama shida. Yaani hapo kama unahangaika hangaika, yani uelewi utoke. Unakuja kujiangalia hujavaa nguo. Sawa. Achia hiyo mizizi. Mkunyate. Stand by. Okay. Action. Msaada. Msaada jamani.
Angalia kamera. Jiangalie kamera. Afu usiinuke.
Usiinuke kabisa kamera. Geukia. Toka upande wa kamera. Msaada jamani.
Jiangalie alafu jiangalie ulivyo mtupu.
Cut. Angalia. Angalia
Ndio hicho nilichotaka kushangaa, lazima uangalie mazingira ambayo uliokuwepo.
Kuyaelewa. Sawa? Unajibu niko mtupu. Sio unaelewa?
Afu ndo unaanza na movement zingine.
Yaani unaenda na vipengele sana. Unajituka uko mtupu. Sawa? Unaanza sasa unaogopa. Unaangalia tena juu unaita msaada. Msaada jamani. Unageuka geuka hivi. Ila uko mtupu unajificha ficha hivi. Sawa. Tuanze.
Geukia kamera. Ipe kamera shoti. Angalia juu.
Msaada! Msaada jamani, msaada!
Ogopa.
Msaada! Msaada jamani, msaada!
Watu watakuja kweli wewe basi.
Nzuri. Content hizo. Tuko na bosi Sungi hapa. Hey, jamani, hela ngumu hakuna kuonga. Hela ngumu. Hakuna kuonga.
Uikaze kamera sije kaanguka. Anza kuitembeza hiyo kamera.
Naangalia kwanza nisimame hadi wapi nikupate. Ah, babangu jikunyate vile vile kamera ikifika.
Umeona inavyoonekana shimo kudadeki. Nikulomba.
Action. Usicheze mpaka nikwambie, kamera inakuja. Action, kamera ishafika. Shtuka. Yeah.
Niangalie mwilini.
Msaada! Msaada jamani, saidie! Endelea kuogopa, huko naendelea kuogopa. Huko unaogopa?
Msaada jamani, saidie. Leta msaada kwa nguvu. Alafu ganda hivyo hivyo.
Ganda mdomo uonekane.
Msaada kwa nguvu. Msaada!